Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nashindwa pa kuanzia, nashindwa nianze wapi, kwa sababu nimesimama madhabahuni hapa, nina furaha lakini nina huzuni na ninatetemeka mbele za Bwana, kwa sababu kila ambacho Mungu amenipa sikuweza kukutegemea katika maisha yangu, na nisingeweza kufika mahali hapa. Najua katika maisha yangu ningekufa muda na hata wazazi wangu wangenisahau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye hakujua kwamba tatizo langu likoje, ndo yule ambaye alikuwa anafurahi na kuona kwamba hili tatizo lilikuwa ni dogo. Lakini mbele za Bwana ambaye alinichunguza mpaka ndani tumboni mwangu, aliona kwamba tatizo ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua nilipofika hapa, najua kwamba ni Mungu ambaye alinisukuma mpaka nimefika mahali hapa, akanipitia katika akili yangu kwamba kuna maombezi ambayo yapo, mtumishi wa Bwana yupo ambaye anaokoa katika maisha na shida mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipofika hapa nilipokea uponyaji, nikaeleza mwanzo mpaka mwisho jinsi matatizo yangu yalivyoanza. Kweli mimi mimba yangu ilipotea. Ilipotea wakati nina miezi 7. Nikanunua maandalizi yote nikayaweka pale, nikaenda hospitali. Hospitali wakaniambia kwamba uende kwenye ultrasound. Nilipofika pale ultrasound wakaanza kunipima, wakaanza kusema mbona mimba haipo? Nikaanza kushangaa, nao wanesi wakaanza kushangaa. Nikarudi, yale majibu ya kutoka kule Ipinda nikayapeleka pale zahanati. Nikaanza kueleza kwamba 1 2 3 jinsi nilivyotoka kule, nao waganga wakaanza kushangaa, kwa nini nimekuaje? Na wakati walivyokuwa wananipima nimefungua kadi, mimba ilikuwemo, mtoto alikuwa anacheza na ikatokea hivi. Nikaanza kuhisi, nikakaa pale nyumbani, nikaanza kujisikia maumivu. Nikaja pale nyumbani, nikaanza kufikiria mama yangu pale kaniambia kwamba mbona nilikuambia kwamba twende kule kwa mchungaji ukaombewe. Ni kweli akanileta hapa. Nikaanza kueleza mbele ya kanisa. Najua kanisa nyie mlikuwemo kanisani. Nikaeleza matatizo kwamba 1 2 3, na kama ni uongo hata babangu hapa kaeleza kwamba ni kweli mimba ilipotea, na akaongea mbele ya kanisa akasema ni kweli jamani, huyu mtu mimba imefanya nini? Imepotea. Je, tufanyeje kanisa? Tumuombee mtoto ili arudishe kiumbe chake, mtoto arudi. Ni kweli nikaombewa hapa na watumishi wa Bwana. Kweli mtumishi wa Mungu akasema kama ni kiumbe kweli kilipotea kwa mazingira ya kutatanisha, lakini tunajua kwamba Mungu hafi leo wala kesho, na Mungu hakuna kitu ambacho anapungukiwa mbele yake. Ni kweli akasema mtoto atarudi tena, atakuwa mtoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni uongo ambayo naongea, naomba mtu yoyote aongee kwamba je, ni mimi ambaye nilikuwa naongea hapa mbele ya madhabahu zaidi ya kanisa na mchungaji ambaye alikuwa anaongea. Baadhi ya wanadamu ambao kuyasikia maneno, lakini tunajua kwamba Mungu apungukiwi na Mungu akosi kitu ambacho kile chenye shida, ndipo maneno ya wanadamu yanainuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo huyu mtoto nimempata kwa shida, na ninajua kwamba nimepitia matatizo makubwa sana katika maisha yangu. Hata mchungaji kwenye shida ambayo ningekuwa namtinga sana kwamba baba kiko 1 2 3, kama ni ndoto ambazo nilikuwa napitia, hata yule pale bupo ningeweza kumwelekeza, ningeweza kuongea. Nikaongea hapa kanisani nikasema kuna ndoto za ajabu sana. Nikachoma na kisu hapa usiku, lakini nikacheka, nikafurahi sana, nikasema hayo yote ambayo yanakuja kwangu na hayo yataangukiwa kwangu nyie mnaonifuatilia maadui. Bwana Yesu asifiwe. Na hata baba nikamwelekeza nikasema baba kuna 1 2 3, lakini sikuweza kumtinga kwa sababu mimi sio mgonjwa peke yangu ambayo nipo kanisani. Kuna baadhi ya kujiombea nafsi yako. Mungu akikuponya endelea kujiombea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru kanisa kwa kuniombea na maombi yenu. Najua kwamba Mungu yupo kwa sababu nimepata kiumbe ambacho sikuweza kukitegemea, ambaye ndio mtoto huyu hapa wa kanisani kwenu. Na baba nimshukuru sana na familia yake na kutupa majukumu yote kwa ajili ya kuniombea katika huduma yangu. Mungu awabariki sana katika familia yenu.
Mliache vitu vyote, mliache mambo yenu yote kwa ajili ya kunizungukia mimi, kwa sababu mimi ni nani mbele zake Bwana? Nina shida cha kueleza mbele zake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Mnazareti, mfalme wa ajabu, Mungu muweza wa yote, Mungu, hatujatumia chochote katika kurejesha mimba ya binti huyu. Hajagusa chochote wala hajakabidhiwa chochote, lakini jina lako Yesu ndilo lililotenda mpaka leo hii. Alipohitaji Bwana kwamba mimba imepotea na akachagua mtoto, tukamwambia chagua, maana jina la Yesu linauweza. Na akasema natamani kupata mtoto wa kike. Nami Yesu ninashukuru kuona mtoto wa kike leo. Kweli huyu binti amepata. Hakika tumeuona ukuu wako Bwana. Lakini shetani ni mjanja. Mungu, naomba hiki kiumbe kisiwe cha kumtamanisha huyu mama kama yule mtoto aliyepewa yule mwanamke aliyeombewa na Elisha. Yesu, ninaomba sasa huyu mtoto leo hii nami ninambariki. Ninaomba Bwana awe mtoto, awe ni mtoto ambaye Bwana ni kusudi lako. Kama wako wanadamu ambaye waliruhusu labda kwa njia zao ili watamanishe, nami leo ninamfanya huyu mtoto kuwa ni mwanadamu. Hakitakuwa ni kitamanisho zaidi, atakuwa ni mtoto wa huyu mama. Yesu, ninahitaji neema yako izidi kumfunika huyu mtoto, mwepushe na kila laana, roho za mapepo, roho za mizimu, roho za maagano, roho za masemelezo zote, maneno ya wanadamu, maneno ya laana, ninayatenganisha na mwili wa mtoto huyo, ninayatenganisha kwa damu ya Yesu. Kama damu ya Yesu ndiyo iliyosababisha kumleta huyu mtoto, basi hiyo hiyo damu ya Yesu itamfunika huyu mtoto mpaka kukua kwake. Yesu, nami sasa ninambariki huyu mtoto, mfanye awe aje mtumishi wako Bwana, kwa sababu uko ushuhuda mkuu uliofanyika huyo mtoto huyo katika jina la Yesu. Na kuanzia kwenye ushuhuda huu Bwana, na kukabidhi mama wa mtoto huyu akutumikie wewe Bwana kwa neema na kwa nguvu, sawa sawa na ushuhuda huu uliompatia katika jina la Yesu. Pokea mtoto huyu kwa jina la Yesu, pokea mtoto huyu, mtoto ambaye nina hapa ninamfunga na agano la damu ya Yesu Kristo, ninamtenganisha na magano yote. Damu ya Yesu Kristo ndiyo iliyotenganisha magano yote ya kale, ndiyo iliyofuta magano yote ya kale. Hili ni agano jipya, agano la damu ya Yesu. Ninakukabidhi mtoto huyu, atasumbuliwa, nami ninatamka kwamba atasumbuliwa na magonjwa ya kawaida, magonjwa ya kawaida ambayo tunasumbulia wanadamu kutokana na vyakula na jua na baridi, lakini si magonjwa ya laana na mapepo. Nami ninamficha kuanzia saa hii. Kama alikuwa anakusumbua usiku kulialia, kuanzia leo hii ninamfunika kwa damu ya Yesu. Kila roho za kishirikina ninazitenganisha na mwili wa malaika huyo katika jina la Yesu. Sante Yesu. Kanisa, sema na iwe hivyo. Sema amen. Sema amen. Piga Yesu makofi.